A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ba'd. Ayuha al-hadirun, nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya afya na uhai, lakini pia nimtakie za ziada rehma na amani rasuli ambaye al-mab'uth ila al-aswad wal-ahmar al-man'ut bi shar'i sadri wa raf'i dhikri sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia nichukue sehemu ya tarhib ya kuwakaribisha watu ambao leo tumekuwa pamoja hapa, ala rasihim kuliani kwangu nikiwa na Sheikh Uthman Kiboko, hafidh wa Qur'ani na mwalimu wa mahufadh, lakini pia tukiwa naye Sheikh Umar Muhia, ikiwa siku nyingi tumemmisi, lakini kwa sababu mambo ni kwa kupangwa, Allah leo alimkadiria akanyage ardhi hii. Tunamwambia Sheikh Omar karibu kwa mara nyingine. Najisikia faraja kwa sababu binafsi nimefurahi kukuona na akhwal na wajomba wote na wengine ambao watakuja pamoja na amiri wetu wa misafara Sheikh Almas Jaafar. Allah amtawilishie, ampe tulul umr, lakini pia akubali mihanga yake na amtumie katika dini ulimwengu mzima na mpaka pumzi yake ya mwisho. Na Allah ampe kalima, ampe kalimati tauhid, lakini ampe katika vizazi vyake warithi wa kazi zake, na katika mgongo wake Allah amletee wanawachuoni wakubwa ambao watakuwa mu'tamad fi asrina hadha. Lakini pamoja na mimi namuomba Allah anibarikie, anisamehe makosa yangu ya dhahiri na ya siri, ya kujua na ya kutokujua, na anipe yale ambayo ninayataka. Kwa hiyo na mimi mwenyewe leo najikaribisha katika busati hii. Sambamba na yote, tukanyane, tukanyane, tukanyane kwa kupitia ndimi. Tukikanyana kupitia ndimi, basi tutatengenekewa. Kama mnavyojua nafasi ya ulimi katika mwili, ulimi ukitumika vizuri unajenga, lakini ukitumika vibaya unabomoa. Ulimi unahuisha, unamfanya mtu kuwa hai, lakini pia ulimi unafisha. Ulimi unasuluhisha na unafarukanisha. Ulimi unafurahisha na unahuzunisha. Ulimi katika society, katika jamii umechukua sehemu kubwa sana. Ukisikia pahala kuna makosa, chanzo ulimi. Ndio maana Mustafa sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa sahabaze Aliwakanya akawaambia wawe na tabia ya kuzuia ndimi. Sayyidina Muadh bin Jabal aliambiwa kufa alaika hadha, lakini kuna baadhi ya sahabia walikisali sana wakafunga sana, lakini walipoteleza katika ndimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ampokea wahyi, alithibitisha ni watu wa motoni. Suila an fulanan jaratuna, aliulizwa mtu fulani jirani yetu, qawaman, msimamaji usiku, sawaman, mfungaji sana wa saumu, naharan fi siyaman walailan fil qiyama, lakini tuudhi jarahu, ana ulimi mkali, kucha kutwa umuudhi jirani zake. Tupe fatwa. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, hiya fi nar la khaira fiha, anasema wa motoni hana kheri. Kwa hiyo ukimtizama Muislamu mzuri pamoja na aliyoamuriwa ni yule mwenye hasinukum akhlaka katika ulimi. Hivyo niseme kitu kimoja. Jana nilikutana na mtu mmoja akinishtakia, akilia, maneno yamekuwa mengi, mimi naona hata kazi niache, watu wananisema kwa ubaya. Nilimpa nasaha kubwa sana, nikamwambia hivi, ukitaka kutengeneza moyo wako usikubali kupokea maneno. Hapa hakuna mtu ambaye hajawahi kuchefuliwa, hajawahi kuudhiwa, hajawahi kusikia maneno yakaupasua moyo wake. Unamkuta mtu hana raha, hayuko katika mudi. Kwa nini? Kwa sababu katoa masikio yake mawili, kakubali kupokea maneno. Sheikh Almasi Jafar, Sheikh Othman Maiko akikuambia kuna maneno makubwa kayasema Sheikh Omar Muia juu yako, usalama wako mwambie, usiniambie mida msijasikia. Hakuna faida, utaumia. Sabaka man balaghaka sab, maneno makubwa haya. Imetosha amekutukana anayekuletea matukano. Na mara nyingi hata asimtaji alokutukana. Unasema bwana Sheikh Omar, wewe unasemwa vibaya na nani? Tuyache tu, lakini si ndio hivi na ikasemwa hivi ikasemwa hivi, nani sasa? Yaache chini ya kapeti, kasha kushughulisha huyo. Miongoni mwa mambo ambayo nahisi nimefanikiwa kwayo, halaiki ilionizunguka basi simruhusu hata mtu mmoja kuniletea maneno. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia sahaba, msiniletee maneno maneno ili nife angalau sina kinyongo. Lakini sahaba fulani kafanya hivi na yule kakuambia hivi, tachukia watu bure, na maneno yanashughulisha. Na hii yote ni kazi ya kiungo ulimi. Sasa nataka kusema hivi, ulimi huu usikilizeni, nikupeni nasaha nao leo na ekania ya kujenga kwa ulimi. Kuna pointi kama 20 tu nzitaje za ulimi, lakini nimetaka nikupeni taarifu kwamba ulimi una sehemu kubwa sana katika maisha yetu. Alafu ulimi, Sheikh Almasi, ni kinyama kidogo kilaini, lakini wallahi kinavunja moyo. Ulimi hauna mfupa, una uwezo wa kuvunja ndoa madhubuti iliyojengwa miaka 20. Si ndio hivyo jamani? Ulimi tu. Ulimi ni hatari sana.
Elimu. Sasa kuna baadhi ya mambo ili tufanikiwe sisi ni kuachana nayo. Kuna baadhi ya marafiki ukifungamana nao, shekhe, utaharibikiwa maisha yote. Hata Muislamu itakiwa ajichagulie marafiki. Kuna marafiki kama 20 hivi. Rafiki nambari 1, rafiki nambari 1, ukiwa naye rafiki huyo, wewe utakuwa mtu wa madeni. Kuna baadhi ya marafiki waepuke. Ad-dinu al-mar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa jamaa yake. Mke dini ipo kwa mume wake. Na wewe mwenyewe angalia rafiki yako ni nani, ni yupi, ukoje. Ad-dinu al-mar'i li sahibihi, dini ya mtu ipo kwa jamaa yake. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao, wallahi wewe utakuwa mtu wa madeni, wa kuriski. Ukikaa nao katika kikao, hamna maisha ya kujadili, mnajadili mikopo tu. Kule benki fulani ile ya Kiislamu inakopesha shekhe, kule wanakopesha lakini na riba. Sasa utafanyaje? Wewe fanya ile riba yao usitumie. Haya maisha, ukipata mkopo utaendelea, alokuambia nani? Unaongeza tatizo juu ya tatizo. Tumesema tusikope, madeni yanalaza macho. Na sasa hivi kila unayemgusa, shekhe, na madeni nadaiwa, na alichokifanya cha maana hajanunua gari, hata baskeli hajanunua, lakini madeni yamemjaa. Na mara nyingine hata mke hana, lakini ana msururu wa madeni. Si maisha. Shahidi hakuna kitakachomkwamisha kuingia peponi ila deni. Sasa wewe amali ya ushuhuda hujafikia, afu umejaza mlima wa madeni, ili iweje? Madeni yanaleta pressure, yanaleta sukari, yanaleta msongo wa mawazo. Na protocol ya deni ilivyo, deni ni mambo ya ghaibu. Yaani mtu akikudai akili yake anasema wewe unacho hutaki kumpa. Kwa hiyo hakusubirii, anasubiri. Na saa nyingine namwambia akikukeshi, akikughashi ndo utatoa. Mwisho mnaondosheana mapenzi. Ukimuona tu Sheikh Uthmani, Sheikh Uthmani yule, Sheikh Uthmani yule milioni 10 ashinde kunipa nikafanya haya. Tena huna hata tatizo. Sheikh, hebu fanya maarifa. Sheikh, fanya maarifa. Yaani Sheikh, ukinipa milioni 10 nitapiga hatua kaka. Nyumbani kuna watoto wako kule. Mke atafurahi, shemeji yako. Wewe nipe milioni 10. Umeongea na Mungu kwamba sasa wewe ukipata milioni 10 unatajirika. Wewe hujui utajiri anatoa Allah, acha tamaa. Basi kama hujakadiriwa mpaka inaisha upati. Kwanza ndo unaanza kuishika milioni 10. Kwa hiyo ukiipata tu shetani anakushaulisha kama ni muamala. Cha mwanzo unaenda kununua sofa afu unakaa unatuna, unaona kama nimetoka vile. Siku hiyo chips mayai, chips mbuzi, biriani, kiatu kikali. Watu watajuaje umpata milioni 10? Inaisha hivyo. Tusijidhiki, tukipata tuwe tunakula, mke wangu, tubadilishe badilishe. Umekopa hujapata bado. Mwisho wa siku zimebakia milioni 4. Unafanya biashara gani? Milioni 6 umekula. Tumbo lina shukurani, kasema nani? Kwa hiyo ukikaa na marafiki wao hesabu zao mikopo mikopo, hilo kundi hama haraka sana, watakurudisha nyuma. Hamna future hapo. Sheikh Omar, nakusubirisha ili umma ujae kidogo. Kundi la pili au marafiki wa pili ni marafiki ambao Ukiwa nao we utakuwa mtu wa mizinga kila siku. Marafiki wabaya hawa. We kila siku utakuwa mtu bwana, mtoe na buku, mtoe buku mbili, mtoe mwanangu, matonya. Yani unakuta kazi yako kuomba tu. Kila ofisi unaijua ya matajiri mjini, kienda pale atanipa, kienda pale. Kwa hiyo inshallah zinakuwa nyingi kabisa. Tusaidie, tuko huko, vijana wako. We mtu mzima kabisa, mimi kijana wako kutoka wapi? Mtu ana nguvu zake, ana afya yake, lakini ile kuomba ishamkaa rohoni. Kwa hiyo ili nalo la kuomba kihakika halifai. Heshima ya muumini ni kukinai vya watu. Usiombe Muislamu, na wala usiibe, lakini usiombe. Sasa ukiwa kijana mwenye nguvu, kwa nini uombe? Mambo ni kushindana tu, ni kupigana na maisha mpaka yatakapokubali. Lakini isiwe wewe maisha yote ni kuomba. Ukiomba utakuja kudhalilika, na hakuna mtoaji. Yani mtu yoyote akamwambia shekhe, mimi na wewe, yani wewe ukipata shida tu nifuate, muongo huyo. Mtoaji asemi hivyo, mtoaji anakupa tu. Kwa hiyo usiombe kabisa. Kwa hiyo kuna kundi ukiwa nalo utakuwa mtu wa omba omba. Kundi la tatu ni kundi ambalo au ni marafiki ambao ukionekana nao utaonekana umerukwa na akili, japo una akili timamu. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa wewe majamaa zako mibangi, mateja, wale wanywa viduku, huyo ndio rafiki yako, unakuwaje na watu kama wale? Basi kuna baadhi ya watu ukijinasibisha nao utaonekana huna heshima. Tumefahamu vizuri eh? Japo una heshima zako. Tumefahamiana vizuri? Aha. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu ukiwa nao utaonekana umerukwa na akili. Tumeshafahamiana? Hili kundi nambari 3. Kuna kundi nambari 4. Ukiwa nalo kundi hili utakufa maskini. Utakufa maskini mpaka unaingia kaburini. Unajua ushauri ni amana na umaskini ni mbaya, hasa ukiongezeka na ufukara. Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe alikuwa anapambana na hali hizo na akiomba dua Mungu amwepushie. Ni kundi ambalo halikushauri kujishughulisha. Ni kundi ambalo hesabu zao matanuzi. Ni kundi la matukio. Vijana wengi hata kazi zao ni bendera ifuatayo upepo. Ni watu hawana target. Kasikia kuna gari limezama huko, twende watu kasukume huko, hata hajaambiwa atapewa ngapi, twende. Eh bwana, leo umeenda kuiona show, unaona sijui kuna nini, yani shughuli haimuhusu, haikosi. Kwa kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao hawana future, utakufa maskini. Hao wangapi hao? Wanne, sio? Watano? Haya, wa sita, kuna rafiki ambaye ukiwa naye utarudisha namba mapema kwa Allah. Utakufa mapema. Utakufa mapema. So kila mmoja ana usajili wake. Miaka 60 utaishi miaka 10. Lakini pia rafiki nambari 7, kuna marafiki ambao ukikaa nao utatoka nyumbani kwenu utakwenda jela. Matapeli na wamejaa. Lakini pia Kuna marafiki ambao ukiwa nao utapoteza mwelekeo mzima wa maisha yako. Yaani mfumo wa maisha yako utabadilika na kusudio la Mungu litapotea kwako. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liyabudun. Allah amekuleta uabudu, lakini utabadilisha system nzima ya maisha yako. Utakuwa mtumwa wa dunia, utakuwa kibaraka wa shetani. Mwisho wa mchezo ndo mteja alokubuhu anauliwa na madawa, asubiri kufa. Mwisho wa mchezo ndo muashirati alokubuhu. Mwisho wa mchezo ndo mbaya katika wabaya wa dunia. Utapoteza kusudio la Mungu, na haya yote ni magrupu tu. Lakini ukiacha hivyo, kuna rafiki ambaye ukiwa naye wallahi utajutia maisha yako yote. Majuto ni mjukuu. Kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao ustadhi, yani utajuta mpaka unaingia kaburini, kwa sababu kuna makosa huwezi kusahihisha, kuna makosa huwezi kurekebisha. Yako makosa unaweza ukachenji ukaanza ukurasa mpya, lakini Mungu atusame baadhi ya asatidh, maustadh na awamu na watu wa kawaida. Aibu. Sasa hivi washakuwa maustadhi, washakuwa vizuri na vilemba, lakini yala la asafi wana kilema, wana watoto wa zinaa. Si mshafahamu hapo? Wamuone kama huyo hapa Osman Michael na mtoto wa mazoezi wapi na wapi. Akiingia kama hapa utakuzugazuga Shalmasi vipi zatokea, ili usiulizwe ni nani yule. Magrupu. Ulikuwa msela kidogo ukaingia kwa dini. Hifadhi kizazi. Hifadhi kizazi. Usithubutu kupata hali hiyo. Na haya yote ni mapoti. Unaona wale? Maana yule ni mtoto wangu wa mazoezi yule. Mfunika kombe mwanaharamu apite, usiongee sana. Bwana uliza mapema. Mamake yuko wapi? Tutaongea mambo mengi. Kwa kuna watu mashehe wakubwa, lakini kuna vitu vinanyima raha, wana watoto wa mazoezi wa nje ya ndoa. Na miongoni mwa ishara za kiyama ni watoto wa nje ya ndoa kukithiri. Na kila mmoja, kuna watu washaomba watoto wa watu wafe na hawafi, na wanafanana na wewe hatari. Tumefahamiana vizuri eh? Makundi Sheikh Haidar, unacheka. Yanauma. Wewe Sheikh unanguruma kwenye mimbari, tena si mmoja si wawili. Dhambi ya zinaa ukiifanya ni stara Mungu akuhifadhi, lakini imefichuka moja kwa moja. Tunakafanana naye hatari. Utamfichia wapi? Na wanawake hivyo hivyo, vibinti vidogo vimeakanyaga. Vibinti vidogo katafuta tafuta mashoga, kazalishwa nje. Na bahati mbaya alomzalisha kaikataa mimba sasa. Kwa hiyo ataitwa mama mwenye baba wawili, kwa sababu yule hawezi kukata mawasiliano naye kwa huduma za mtoto na kadhalika. Na kwenye ndoa inakuwa changamoto, baba hataki mtoto wa mtu, mtafute babake amlee. Na kifupi, hata huyu baba awe na wivu kwamba sitaki mawasiliano na mtalaka wako, nitamlea mimi, kuna vitu lazima mtashare tu. Haya, mtoto hatakiwa damu ya babake. Umeona, haitakiwa damu ya baba yake. Kwa hiyo kuna baadhi ya mabinti wameharibiwa usichana wao, lakini baada ya kuharibiwa usichana wao vivyo hivyo wamepewa mimba, sasa jeuri imekwisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki ukiwa nao, wallahi utajutia umri wako wote. Sasa wewe umeangalia rafiki yako ni nani? Yaani kila aloingia mkenge, da, nisingeshikamana na fulani bwana, Nimeharibika. Na wewe unaambiwa usishikamane na wale, husikii. Umeona umeharibikiwa sasa, umeona umepoteza mwelekeo. Tabia nzuri ni saga yako, na tabia nzuri inauza, na tabia nzuri ina gharama kubwa, na tabia nzuri lazima itunzwe. Tabia nzuri ni kama chai. Chai ili iendelee kuwa ya moto ihifadhiwe ndani ya thermos, ikiwa nje itapoa. Tabia yako wewe, maadui ni wengi wa kuja kuichukua tabia, na tabia ndo Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ithnain la yashtamai khaslataini la yashtamiani fil mu'min au fi mu'min, mambo mawili hayakusanyiki kwa muumini, albukhl wa suul khulq. Muumini hawezi kuwa bakhili chuma, umeelewa vizuri, na tabia mbaya ndani yake, na tabia mbaya ndani yake. Na imetajwa sana ikhlaqi, akhlaq. Wanawachuoni walivyoichakachua akhlaki wakasema tabia nzuri ni mambo matatu. Hebu tujiulizeni, haya mambo matatu unayo? Yaani ukisikia akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa, ukamilifu wa muumini imani yake au mwenye imani kamili si nusu, ni yule aliyokuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri si kuswali peke yake, si kufunga peke yake, si kuadhini peke yake. Tabia nzuri ni mambo matatu. Hebu tuangalie, mimi Michael nina mangapi na wewe ndugu yangu una mangapi? Au hamna kabisa? Jambo la mwanzo la akhlaki njema, kaful adha. Hauna tabia ya kuwadhuru wengine, hakuna alodhurika kupitia wewe. Sasa wewe hapo ulipo, mdomo wako kila siku matusi, fitina, uchonganishi, umbea, wewe huna tabia nzuri. Mkono wako kila siku kuumiza, huna tabia nzuri. Jambo la pili, ili uwe na tabia nzuri, pia uwe mwepesi kutoa chako kusaidia wengine, lakini pia bashasha na watu. Mambo yako yote ni yuhmad, yanahimidiwa mambo yako. Una bashasha na watu, hudhuriani na watu. Basi ukiwa katika hali hii, wewe una akhlaki iliyokuwa njema kama akhlaki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisalimika na watu kuanzia ulimi wake, lakini pia alisalimika na watu kupitia vivyo hivyo mkono wake. La mwisho sasa, haya mambo yote ni uadui, na haya mambo yote ya marafiki ni wabaya. Ukiwa na rafiki kama hao, wapige chini wote ili usalimike. Wapige chini wote ili upate kusalimika. Uwe na akhlaki njema. Alafu pia Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajiepusha na vita. Alikuwa hamuelekei mtu usoni kwa jambo ambalo linamchukiza, akiwaelekea watu usoni kwa mambo ambayo yanawafurahisha. Kwa hiyo kupitia jambo hilo na picha hiyo, tuepuke vita. Kufunga maneno yangu ili tupate chochote katika neema zingine duniani. Ukiona pahala kuna ugomvi, uwe ugomvi wa visu, uwe wa bunduki, uwe wa mabomu, vita yoyote ya mwanadamu ni aina kuu tatu. Hata wewe hapa, hebu tuulizane, nani na nani ashawahi kugombana na mtu? Mimi nishawahi, ndo maisha. Hata Mtume kishawahi. Yule ambaye hajawahi kugombana na mtu nani? Sheikh Abdallah, wewe hujagombana? Sheikh Haidar alisema huyo ndo kila siku. Sasa vita zote za duniani Ziko za aina tatu, vita vyote duniani unavyoviona, hata kama mling'atana meno, lakini vita vyote vya aina tatu. Vita ya kwanza mbaya kweli kweli ni vita ya kimawazo. Vita ya pili ni vita ya kimaneno, na vita ya tatu ni vita ya kimatendo. Na vita zote zinaanzia ndani, na kitu cha ndani ni kibaya kuliko kitu cha nje. Vita ya kimaneno, maneno yanauma. Mtu anaweza akakuambia neno likakuliza, likakushughulisha, likavunja hata ndoa yako. Neno moja tu likakuumiza kichwa kweli kweli. Hapo umekuja kwa Sheikh Othman, tuonane, tusalimiane, lakini waweza ukakutana na neno mwaka mzima unalifikiria, hivi alimaanisha nini hasa? Halitafsiriki. Neno moja tu. Hii ni vita, lakini bado ni cha mtoto juu ya vita ya mawazo. Kwa sababu bwana, mtu hawezi kukuambia kitu kwanza imeanza vita ya ndani kwa ndani ya mawazo. Hata ukimwona mtu kakutukana Sheikh Omar Muia, haijaanzia pale, ilianzia moyoni. Huyu Sheikh Kiboko huyu, ngoja leo nimtolee uvivu. Akifika tu hapa atakiona cha mtema kuni. Haikuanzia pale kwa maneno, ilianzia ndani. Vita mbaya hii. Na bahati mbaya moyo wa mtu msitu. Vita ya pili ni vita ya kimatendo. Watu wanaweza akaingiana mwilini, lakini bado haijaanzia pale, imeanzia moyoni. Itaanzia moyoni, kisha itakuja kwenye maneno, kisha baadaye kwenye vitendo. Umefahamu vizuri? Na watakatifu wengi mabwana watakwenda jehanamu. Watakatifu wengi kwa sababu wana dhambi ambayo hawaitubii na huiona kama si dhambi. Kwa sababu watu wengi wanahukumu hii vita ya nje, vita ya kimaneno na vita ya kimatendo. Hii ya ndani kwa ndani hawaioni. Kwa hiyo mtu na makanzu yake haya anaonekana msafi, lakini moyo wake ni mbaya kuliko maelezo. Hata mahakama hizi za kidunia mtu anahukumiwa kwa sababu kasema au katenda. Lakini hii vita ya ndani hii ndo aslul masala. Na hii vita ya ndani peke yake inagawanyika makundi makuu matatu. Hii vita ya ndani kwa ndani peke yake inagawanyika mafungu makuu matatu. Sehemu ya kwanza, hii vita ya ndani kwa ndani ni vita ya kujiwazia wewe mwenyewe mabaya. Dhanna su. Unajiwazia mabaya. Mimi nitashindwa. Niweze mimi bwana, nina damu ya kunguni bwana, hata nikienda sitofanikiwa. Sifanikiwe fulani, sisi bwana ukoo wetu wa kimaskini. Kuna mtu mmoja bwana na mahifadhi jina, alikuja akanambia, Sheikh Othman, pamoja umeelekeza mambo ya hasadi, mimi siwezi kutoboa. Nikamwambia kwa nini? Sheikh, wewe hujui mali zinawafuatia wenye asili ya mali. Mfano wewe si unayo kidogo, asili ya ukoo wenu unao, angalia dada yako fulani, angalia. Sasa sisi ukoo mzima hakuna hata mwenye kibaskeli, ndio nitisue mimi? Haiwezekani Sheikh, hivi vitu vinafuata mkondo. Nikamwambia umefeli. Kajikatia tamaa. Mimi siwezi kuwa shehe. Ushai kuona kwenye ukoo wetu kuna shehe? Sisi hatuwezi. Hatuna maendeleo. Ukoo wetu una hasadi. Kwa hiyo kuna watu wanajiwazia mabaya, hawajikubali. Na ili ufanikiwe itakiwa ujitoe kimasomaso, naweza, I can. Tena useme wao waweze wana nini na hata na sisi tusiweze tuna nini. Lakini usawa huu. Kila ukienda sehemu kwenye nyumba za watu, wallahi si tunasindikiza wenzetu katika maisha bana. Maisha ndo haya. Mungu ndo yule yule. Usimpigie mahesabu Mungu. Wewe hujui dhana inaumba. Jitengenezee dhana nzuri. Usikubali. Unasema Inshallah one day yes, mimi natoboa. Mimi zamani za kale nilikuwa najiambiaga hivyo, alafu mimi nimetokea dimbwi la umaskini hatari. Mtoto wa mwanamke single mother. Yaani nilikuwa nasemaga siku moja, alafu hata huyo mamangu mashallah alinitia moyo na hivi ndivyo vitokea. Kuna mlalo fulani nilikuwa ninaulala, basi nilikuwa nikilala akanambia, alikuwa akiniambia huu ni mlalo wa matajiri. Umeshanielewa sawa? Huyu mama bora sana. Matajiri ni mwanangu ndo wanalala, sijui hata aliwaona wapi au matajiri. Basi nilikuwa napata nguvu nitakuwa tajiri. Umeshafahamu vizuri? Na ikiwa una tabia ya kujiwazia wewe mwenyewe mabaya, sijui kwamba wengine sasa utawawaziaje. Kwa hiyo vita ya kimawazo ya kwanza ni kujiwazia wewe mabaya. Jamani, mimi sijawahi kujiwazia mabaya. Kwa nini jiwazie mabaya? Japo ni issue ya kimashetani saa nyingine. Nasema sijui nitakufa leo, yaani naona kama nitakufa, naona kama nitakamatwa, naona kama. Mimi naenda tu, lakini najijua mwenyewe bana. Sifanikiwagi mimi, kila nikienda mikono mitupu. Sijiwazie mabaya. Hata kama umepooza upo kitandani, usiseme nimekwisha. Wala tayasu min rauhillah innama la yayasu min rauhillah illa alqaumul kafirin. La taqnatu min rahmatillah, wenye kukata tamaa na rehma za Mungu si Waislamu. Vita ya pili ya kimawazo ni wewe sasa kuwawazia watu mabaya. Hii ndo sana kabisa. Hii dhana inakuja tu, lakini dhana haitoshelezi chochote. Hujaambiwa, hujasikia, unakurupuka tu na jazba zako. Wewe unaona zile pesa zile, Sheikh Freemason wale, huyu si tunamjua juzi juzi. Oh, watu wanamkufuru Mungu kaka. Umeshafahamu vizuri? Mimi zamani nilivyokuwa kule Kiwalani Markaz, enzi zile ndo zinaanza kuingia Uber taxi zile. Nilikuwa napiga issue zangu naenda kuposti dawa kule MS sijui NMS kule posta wanaita hivyo. Sijui kunaitwaje kule posta. Kuna posta ya serikali kule una posti parcel, dawa zetu hizi za kienyeji zinaenda nje. Tunafanya connection na watu. Sasa ikawa nachukua zile Uber, ni rahisi sana usafiri wake. Sasa Uber zile zilivyo, naenda na hii, nikifika pale naita nyingine, narudi na hii, naenda hivi, narudi na hii. Basi pale maskani pale, kila nikiingia wamekaa wasela pale maskani, wakiniona tu wanaenda mbio. Kila wakiniona tu wanakimbia mbio masela. Kila wakiniona wanaenda mbio masela. Tumefahamu vizuri? Kila wakiniona wanakula kona masela. Sasa baadaye nikasema kwa nini hao wanakimbia? Au kwa sababu mimi ustadhi wanaona nitapiga dawa? Asema sio hivyo. Yaani hapa ukiona mtaani defender imeingia, huyu ustadhi ndio analeta, huyu salama huyu ndio anayefunga hapa mtaani watoto wa watu. Wacha siku moja tutakuja kumtengenezea huyu. Basi nikapewa cheo cha usalama wa taifa, hata sijui wenyewe wanavaa nini jamani, watu wanapata tabu. Dhana, kuwadhania watu vibaya. Na hii ndio iko sana kupita maelezo. Yaani kuna baadhi ya watu ukiwaona tu zile sura zao unawapachika sifa ya wazinzi, sifa ya wezi, sifa ya wachawi. Ndio maana nikasema ni dhambi kubwa kumdhania mtu vibaya. Watu tena ubaya wenyewe wanawadhania watu wasafi. Watu walimdhania vibaya mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo watu wanatoka katika ghazwatu Muraisi, sahaba muhajirina na sahaba ansari wakazichapa. Sawa eh? Wakazichapa. Shetani saa nyingine alikuwa anapita huko. Walivyopigana basi yule muhajirina, yule ansari alivyozidiwa akaanza ya lal ansari, ya lal ansari. Jamani watu wa Madina angalia na kungutwa na mtu wa Maka jamani, nyie mmeshangaa tu huko. Mvua ikaja ya maansari. Yule muhajiri alipoona naye ya lal muhajirina, jamani watu wa Maka naisha.
Ilikuwa mtu mbili, sasa hivi kijiji kinajia. Wakaenda pale, akatokea katikati yao Abdullah bin Ubay bin Saluli, raisul munafiquna fil alam, rais wa wanafiki huyu. Akasema, wallahi la in raja'na ila almadina lanukhrijanna al'azzu minha al'adhall, wacha turudi, tumewakaribisha hapa Madina, washamba maskini hawa wanakuja kutawala, tukirudi tunawafukuza wote wale wadhalilifu, tubaki sisi watukufu. Njaa tu imewatoa Maka huko. Yale maneno yakamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akapata pressure, asema ya Rasulullah, da'ani an adriba unuqa hadha almunafiq, niachie nikakate shingo ya huyu mnafiki huyu, sasa hivi naenda kumshughulikia. Mtume akaambia da, kaa kimya, la yatahaddatha an-nas anna Muhammadan yuqtal wasahaba, wacha watu wasije kaanza dhana mbovu kwamba Muhammad anaua sahaba zake. Jamaa muuaji sana. Mtume aliogopa nini? Dhana ile. Kwa hiyo na sisi tuogope dhana, sababu kuna vita ya kimawazo, watu walikuwa wanamwazia mpaka mtume wa Allah. Si hivi tu, watu walimwazia vibaya Saida Aisha kwamba eti ameziniwa. Angalia maneno mabaya haya. Kwa hiyo vita ya pili ambayo watukufu wengi watachomwa, wako wasafi wa maneno wa makanzu, lakini kila siku kuwazia wenzi wao vibaya, na miongoni mwao pengine na wewe umo. Wale si mashekhe wale, kazi yao wale kuiba na kula na serikali. Kasema nani? Wao hawana hofu ya hesabu. Tumefahamiana vizuri eh? Lakini vita ya tatu ya mawazo ni kuwaziwa wewe mwenyewe vibaya. Pia kuna tabia ya kuwaziwa vibaya, na huu ni mtihani. Unakuta saa nyingine watoto wanamwazia baba yao vibaya, hasa pale alipokuwa ameongeza mke. Mke ni yule, huku si tunapelekwa pelekwa tu, huyu mzee ana dhulma. Mwisho anaanza kumvunjia heshima yake mzee. Watoto wadogo wanaanza kumfanyia mahojiano mzee wao. We mzee, muogope Mungu, huna uadilifu, wamtesa sana mama yetu. Ile haikuanzia tu vita ya kimaneno, imeanzia moyoni. Kumbe mzee wa watu anajitahidi, kipato sasa hivi si kizuri. Yuko mzee mmoja alikuwa na wake watatu, sawa eh? Alipomuoa huyu mke watatu tu mambo yake yakaharibika, yakafunga kiajabu. Watoto wakakaa na mama yao, wakasema huyu mzee huyu anachokifanya si sawa, anatulaza na njaa, anamtesa mama yetu kwa sababu ya huo uhuni wake, kaoa kibinti kidogo saizi yetu sisi, huyu mzee hana maana. Siku hiyo watoto wale dhana zimewagombanisha na mama yao hivyo hivyo, huyu baba yenu mtu mbaya sana, sijala tokea asubuhi. Watoto lazima ya waume. Na watoto niwaambie, tumehusiwa sana kuwaheshimu wazazi, hasa kina mama mara tatu. Mama amepewa daraja tatu kisha baba. Haimaanishi baba adharauliwe, baba ndo aslul masala. Kama huyo mama yako unampenda, basi babako kawa baba hodari kumtafuta mama mzuri unayempenda. Huyo mama asingekuwa si kitu kama si baba. Kwa hiyo ukiona mama yangu ananifaa na adabu zote, ni uhodari wa baba, au sio hivyo jamanini? Lakini mababa wengi siku hizi hawana thamani, hasa akiongeza mke. Kucha kutwa simu atapigiwa mama peke yake, atapigiwa mama peke yake. Halo mama, hali yako? Wataongea masaa mawili na baba yako yupo, nipe nimsalimie. Yani wewe unapewa salamu, mzee vipi, kwema? Haya haya, mpe huyo mama. Si ndio inavyokuaga hivyo? Yani wewe mzee wa salamu tu, muda wote wanaongea wanaongea na mwanae, wanaongea. Baba yeye salamu tu, halo, haya marahaba, ujambo, kwa heri, ishatoka. Kila kitu anatumiwa mama, kanga nini, hela nini. Lakini baba kumbe kahangaika kweli kweli. Huyo mama mwenyewe kampelekesha baba mpaka kamweka huyo mama sehemu ya watoto. Baba naye atizamwe.
Mpaka mmezaliwa huyu baba ndo kapitia madhila mengi. Mama yeye ni kulalamika tu, sina hichi sina hichi, baba kaumia. Hapa wote walionizunguka ni wa baba, na kila mmoja tayari kichwa kishapata moto, narudije nyumbani? Si ndio hivyo jamani? Ye mama hana wasiwasi tu. Tena ukirudi huna kitu utakoma sasa. Wewe vipi bwana? Hapa kila mmoja ana mahesabu yake. Hii darasa haijaisha hii. Hapa tukimaliza kwanza tunakula nini jioni? Yote haya baba haya. Mtoto akizaliwa tu tunaenda kujifungulia hospitali gani? Baba tu. Mara utamuona anaanza kuangalia hospitali za bei nafuu. Wewe unataka ukaniue mimi? Baba anaangalia mfuko hautoshelezi. Na nyumbani kama hakuna cha kuamkia asubuhi, anayeumia ni baba. Kwa hiyo baba naye ana nafasi yake. Baba naye ana nafasi yake vile vile. Lakini sasa unakuta baba anadhaniwa vibaya. Na dhana kwa mababa imezidi sana. Hata hao wake zetu tunaoishi nao kwa kweli wana dhana mbaya sana kwa kina baba. Hivi mnaamini asilimia kubwa ya kina mama tunaokaa nao wanaamini wanaishi na wasaliti? Jamani, ndivyo sivyo? Yaani wewe unaonekana msaliti. Ndio maana mke wako akikupigia simu mara moja tu hujapokea, anarudia ya pili, hasubiri. Ya tatu anapiga video call kabisa. Usipopokea ya nne, hiyo message utakaotumia unaweza ukajinyonga hapo hapo. Endelea na Mungu atakuonesha, na mwaka huu wa mwisho nishakuchoka, nipe talaka yangu, na ukija hunikuti. Lakini mpigie wewe sasa. Mara simu iko chumbani, mara anaosha vyombo iko jikoni, hata umzanii vibaya. Wewe unaweza kusema tu mke wangu bwana na simu, basi hapo tayari ashaiweka huko, watoto wanachezea gemu. Umefahamu vizuri eh? Sasa watoto wale wakamweka mzee wao kati, wakaanza kumsema, unamdhalilisha mama yetu, unamtesa mama yetu, unafanya kadha kadha juu ya mama yetu. Mzee mzima akatolewa machozi na watoto wake, na machozi ni ishara mbaya. Kwanza mmepata wapi uhodari wakuja kunikabili mimi kama baba yenu mkaniambia maneno kama haya? Hata hamnishukuru mpaka sasa hivi nishakukuzeni, mshakuwa wanaume wenzangu, bado mnachukua mawazo ya wanawake mnakuja kunishambulia. Amjui wakubwa hawakosi, mnaweza kunipa nasaha mimi? Mmechukua akili ya mama yenu. Kweli ni mama yenu anauma, lakini angalieni basi hata hapa nilipokufikisheni. Mzee akalia sana, akasema tena mmenitonesha. So maisha yote hamjawahi wanangu kupitia tabu, napitia mimi. Msinione hivi mkaniona ni mzee fulani. Mimi nilikuwa nabeba tenga kichwani, nauza urembo, nauza mpaka chupi za wanawake mle nyie na mama yenu. Natongoza kila mtu barabarani anunue biashara yangu nyie mpate. Hivi sasa mmekuwa, Mungu kanitahini, sina nguvu tena za kuuza. Kuna biashara zinaenda na wakati, sina umri huo, mambo yangu yamekuwa magumu. Kuongeza mama yenu mwingine si matusi, ni sifa ya kiume, na ni kumpenda mama yenu ili nisimwendee kinyume. Na Mungu kasimama. Pesa ni kivuli, inakuja na inaondoka. Sasa hivi sina kitu, nina maradhi, mnakuja kunitukana, mwambia mimi namtesa mama yenu, mpaka mmekuwa sijamtesa siku zote. Mzee anza kulia, nao wanaanza kulia, mzee tusamee. Ambia hata pamoja na yote tayari mshaingiza kitu kikubwa katika nafsi yangu, sikudhania. Yule mzee akasema maneno haya, wallahi Mungu hajakosea alivyosema, inna min azwajikum wa auladikum aduwwun lakum fahdharuhum. Mungu hajasema hakika waumini ni maadui zenu, alisema wake zenu na watoto wenu nyewe maadui zangu. Mungu hajadanganya, nyewe maadui zangu, mtaka kunitoa roho sasa hivi. Basi mimi nilipata fursa kwenda kumsuluhisha mzee yule akiwa analia maskini. Na siku hiyo naenda, maskini kapoza, yupo kitandani analia. Anasema, wako wapi ndugu zangu Waislamu? Wako wapi waumini? Mi ningewekeza kwao, nguvu zangu zote nimewapa watu hao, hawana fadhila, wamesahau utu wangu.
Ikasema ijtanibu kathira min adh-dhanni, jiepusheni na dhana. Mnawadhania watu mambo ambayo hawanayo, mnawaumiza nafsi zao. Jubilatil qulub, nyoyo zimeumbiwa kumpenda atakayezifanyia mazuri. Usiingize makorokoro kupasua nyoyo za watu, usiumize moyo wa mtu kwa njia moja ama nyingine. Hii ni hatari ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo vita ya kimawazo nyingine mabwana ni kuwadhania watu vibaya, hasa salihina, watu wema. Mara nyingine mtu anajitoa kwa ajili yako, ana sacrifice ufanikiwe, wewe unamwazia vibaya kabisa. Na kina mama pia, msisahau yale mema yaliyopita. Mtu siku zote kasimama na nyie vizuri, sasa hivi mambo yameyumba kidogo, mnaona kama ameleta ujana. Huu ni udumii, unanitesa siku zote. Kwa hiyo si vibaya. Na ukisikia maneno yamesemwa pahala, nitasema kitu kimoja ambacho sikupenda kukisema, lakini wacha nikisema kwa faida. Wiki hii iliyopita nililetewa familia moja katika counseling. Familia hii kwa kweli ni wanawake, wamemtuhumu mwanamke mmoja mdogo, kaumwa, kaugua, mwisho kabisa kuna dadake ndo anahangaika naye kweli kweli. Faida iliyoishia kamtuhumu dadake ni mchawi ndo anayemuua. Yule dada alilia nusu ya kuzimia, amejitoa muda wote. Saa nyingine anaamka hajanywa chai, anagombana na mume wake, wewe kila siku na familia yako bwana, uko peke yako ndugu yangu. Kilichoishia kamtuhumu dada yako, kaenda kwa mganga, tukampa maneno mawili. Mganga kamwambia usihangaike, anayekuumiza ni yule yule dada yako, usimuone anavyojitoa mbaya kama nini. Ndo ubaya kufanya ramli. Hizi ramli hizi zinagombanisha kweli kweli na watu wanaziamini. Ndio maana nikakwambia yule ndo anayekuumiza na hatakumaliza. Dada bila kuchakachua, bila kuyapima yale maneno, mzima mzima kaja kumvaa dadake. Familia nzima inamwangalia kwa ubaya. Mbaya sana wewe, hata sura yako imekaa nzito nzito, kumbe una mambo mengi. Hata mamako, mama naye kaingia kwa kundi lile wanamtuhumu, hata mimi mamako sijashika uchawi, wewe mtoto hutomuona Mungu na mtume wewe. Anasema familia yote imenibadilikia. Na nuksi gani ustadhi? Nimechukua vidonge nkanywa, Mungu ananipenda, nkawahiwa na maziwa. Wametengeneza maisha mabaya. Hii dhana naivua vipi? Kaa hapa na vitabu vyote, ambia asijikoshe mchawi huyo, na wameshikilia hapa. Yaani mpaka mimi kuja kuwaweka sawa, nimetokwa na jasho, hawakubali. Shehe huyu mchawi. Nikamwambia nyewe mnaona kijana tu kashasema hivi ndio mshashika kiasi hicho. Hamjui shetani yupo kazini, ataka ndugu mfarikiane, na ashafanikiwa shetani. Ndio mkaambiwa la taktumul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa msichanganye haki na batili hata siku moja. Haki ni mambo ya Mungu. Hayo huko kwa ramli mmefuata nini Waislamu wazima nyinyi? Tiba za kisheria hakuna, mpaka mnaenda kwa mambo ya kishirikina. Na ukifanya mambo ya kishirikina utafanyishwa mambo ya kijahilia yote, mpaka kuku atakucheka. Faida mloipata mmegombanishwa. Ndio wanaanza kuamsha, inawezekana kweli. Sasa nikasema tujalie kweli mmemzushia, vaeni kiatu chake. Mngekuwa nyie, mngekuwa mna moyo kiasi gani? Mmemvunja kiasi gani? Hata baadaye akitaka kufanya jambo atakuwa ana wasiwasi kwamba nitaanza kuambiwa tena mimi ni mchawi. Hii yote hii ni vita ya kimawazo. Narudia tena, watakatifu wengi hapa ndo watakapokwama, kwa sababu watu huhukumiwa kwa wale walioyasema au walioyatenda, lakini haya ya moyoni hayaonekani. Si ajabu, si ajabu tulozungukana hapa, kuna mwingine alikuwa na vita ya kimawazo na wasiwasi na Sheikh Othmani. Mmenifahamu vizuri? Kuna mtu mmoja alikuja akafanya kwangu takhlis, akaambia Sheikh tusameheane, lakini nimesikia mengi, niliambiwa kwako bwana kuna chumba hakifunguliwi nyumbani mwako, kinafunguliwa Ijumaa tu na hichi siri yako.
Basi akaja kila akiangalia kona, mboni kile chumba sikioni. Nani kakwambia? Madha. Tena kaniambia waweza ukaenda usirudi, damu ishachukuliwa. Na mwingine aliniambia hapo mlangoni nje, akasema mi bwana nimeambiwa na mzee, we kila wiki unazimia mara hizi? Nazimia. Kwanza mi tokea nizaliwe sijui kama nishaizimia, na ninamuomba Mungu nisizimie. Aya, nikishazimia inakuwaje? Ambie sasa pale tukija kukuulizia shekhe yupo, wake zake wanatudanganya, ambia kasafiri, kumbe kazima ndani. Na akishaamka ndio Freemason wakuja kumpa zile briefcase za pesa. Pesa yenyewe aliyokuwa nayo umeiona iko wapi? Wenye pesa hamuwaoni, wana makampuni, pesa iko wapi? Mtu kapata hela kijitonge ndo ana hela huyo. Ingekuwa na hela tungekaa pamoja hapa, singekuwa Ulaya huko unafanya mambo mengine. Si ndio hivyo jamani? Una hela unakaa Buguruni. Tuambiane kweli, kwani wezi wapo, vibaka wapo hapa, wenye hela wako huko. Dhana. Dhana. Sasa haya ni maumbile, lakini ni dhambi kubwa hatari. Sasa jihukumu mwenyewe wa dhambi ya ndani. Sifa ya watu wa peponi hawana ghil, vifundo moyoni. Sasa nirudie tena, ikiwa mzazi wako umemdhania vibaya wewe, sisi watu wa kawaida utatupeleka wapi Sheikh Omar? Nikwambieni maneno magumu. Kuna shehe mmoja mkubwa. Sikiliza Sheikh Yusufu, kuna shehe mmoja mkubwa hatari, simtaji, lakini kuna mtu mmoja harakati, rafiki yangu, tumeshibana dawa na tablighi, imani yake madhubuti hatari. Tunaongea hapa na pale, maneno yakaingia, tukamtaja yule shekhe. Nikamwambia da, yule mwamba, wallahi I wish, natamani ningekuwa kama yeye. Ambia, lakini yule bwana ana tatizo la kuacha sana. Lakini unajua kwa nini anaacha? Nikamwambia nini? Kuwaendea wake zake sana kinyume na maumbile. Nikasema shekhe, haya mambo yakifanyika nyumba inafungwa ndani ya blanketi usiku wa manane, mimi na wewe tuko hapa Kiwalani, umejuaje mtu akae nchi shehe wangu, umejuaje we kama utafuti kwenda motoni tu wewe? Ashe anaosemwa yapo na nani? Dhana hizi, mlango wa ibilisi huu. Nikamwambia shehe wangu umefeli. Watakatifu wengi hapo ndo watakapochomwa hapo. Ndani kuna tokota, hujawahi kuwaza mazuri. Basi Mtume anasema husnu dhannul mu'minina khaira, mtu yeyote mwenye sifa ya imani mdhanie mazuri. Hata mtu akiteleza mpe nia nzuri tu, mpe udhuru. Hapana, sidhani, mzanie vizuri, mzanie vizuri. Tumefahamu mashehe? Kwa hiyo tusaniane mazuri. Katika kuzaniana mazuri, na mimi pia ninao tiba hapa ya rukia, haina ushirikina, na dawa nzuri nzuri, na suluhu mbalimbali. Kwa hiyo pia vile vile mje kwenye tiba vile vile. Kumuona shekhe hapa kuna kijifomu 2000. Bali kuna mtu mmoja alisema, jumba kama lile kumuona kwenye nasikia sijui laki, sijui 200,000. Mimi sio mtu special bwana. Na hiyo ni kama ada tu ili wale wasumbufu wa tauni wasipite. Wasipite. Simple kabisa. Mwingine anasema utaziweza hela zake yule. Hela gani bwana? Watu wengi hutibiwa hawana kitu. Umefahamiana vizuri eh? Haya, dhana hizo haziepukiki, lakini tujitahidi inshallah. Siku moja, ili sijai kulisema lakini nilisema la mwisho. Mtu ukimwambia maneno inawezekana anakupenda ukauvunja moyo wake asikupende tena. Kuna bwana mmoja mtu wa harakati, nimesafiri naye nchi kadhaa kwenda kufanya dawa. Nampenda sana. Lakini yeye ni shekhe kuliko mie na kasoma nje Saudi Arabia huko. Siku moja nikiwa pale Songea pale, nikatoa khutba ya kudhaniana vibaya. Kumbe naye alisali pale, ule msikiti una chini na juu, alisali juu.
Nilipomaliza khutba ya Ijumaa natoka nikamuona, mashallah, habibi habibi. Akanambia angalau niibe muda wako dakika 2, naomba tuongee ndani ya gari. Jua kali, nilienda na mke wangu, nikamwambia toka nizungumze na shekhe. Yule mke wangu ana tabia ya kizunguzungu, nikamwacha juani kwa heshima ya shekhe. Shekhe akaingia ndani na mtoto wake. E bwana, nilikoma. Ambia shekhe, we huna ikhlas katika mawaidha yako. Sifa sifa tu na tuna. Hata ikutoa toa toa CD sifa tu shekhe wangu. Ongea kawaida kawaida, usijione umesoma, si usijione kama we Mwarabu. Hata Firauni aliongea Kiarabu, Abu Jahali aliongea Kiarabu na wapo motoni tu. Alionyesha ile hasadi ya wazi. Nikamwambia sasa mwamba, kwa hiyo wewe ikhlasi unaijua, unaiona. Mimi ninavyojua hata ibilisi haijui ikhlasi ya mtu wala malaika. Huu ni muamala wa Mungu na mtu. Umeiona ikhlas? Hamna shekhe ikhlasi. Akanishambulia kiukweli, aliharibu siku yangu. Nikanyamaza, nikamwambia asante. Mtu akikwambia hujasoma, maana anakuambia kasome. Akikwambia huna ikhlasi, maana anakuambia nishapata faida ustadhi, asante sana, Mungu akubariki. Wacha mtoto wa watu anaongea anajua, anaongea anajua, wacha nimuite. Umeshafahamu vizuri? Dhana tu, hasadi tu. Kwa hiyo kuna mradhi alqulubu, nyoyo zetu zinaumwa hizi, maradhi ya chuki, maradhi ya hasad, maradhi ya zana. Haya magonjwa tujitibie. Ya mwisho ya kuhitimisha, tujitahidi kutengeza ndani yetu, Allah atatengeza nje zetu. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ajsamikum, Mwenyezi Mungu hatizami sura zenu zikoje, hatizami vivazi vyenu, vipato vyenu, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Mtume anasema Mungu anatizama, anadili na moyo. Iko siku ambayo yauma la yanfa'u malun wala banun, haitofai mali wala watoto, illa man atallaha biqalbin salim, illa man atallaha wa yahmilu baina jambaihi qalban salima. Nenda kwa Mungu na moyo umesalimika. Niulize sana, ukifa leo moyo wako umesalimika na chuki na wenzio? Ukifa leo moyo wako hauna dhana na baadhi ya watu? Maki akitajwa mtu fulani, wallahi yule si shekhe, yani zile ndo kuni zetu. Yani wewe kuna watu unawatia motoni, umepata wapi kibali hicho? Wewe kila anayetajwa sema mimi ndo dhaifu, watu wale bwana. Huwezi ukajua amali zake, huwezi ukajua siri yake na Mungu, lakini wewe kuna mtu una kibali naye. Yule shekhe Mwamba mashaallah, yule huko kaburini wamepata ugeni leo, yule shehe yule. Kwa hiyo jiulize, maradhi ya unafiki moyoni hayamo, maradhi ya chuki hayamo, maradhi ya husda hayamo. Kwa hiyo tengeneza, na dawa zipo. Tengeneza hapa, ongea na moyo wako. Wenyewe wanasema miongoni mwa jihadi kubwa mujahadatu nafs, kupambania nafsi. Enen hazamta, na ukishindwa, antantasir ala aduwika, kumshindwa adui wako huyu, fa'lamu annaka satanhazimu amama ghairika, yani ukishindwa na moyo wako huna utakayemshinda mbele yako. Kwa hiyo ongea na moyo wako. We moyo wa Othman Michael, wewe amna unafiki ndani, amna chuki na watu, amna ria, amna sifa, uko sawa, haujabeba makorokoro. Usimuone Sheikh Omar Bakari yule mpelelezi informa yule, simuone tuna zile kamera zake kidogo kidogo tayari kashakufikisha mbele yule. Dhannu almu'minina khaira. Tumefahamiana vizuri eh? Sheikh Omar, si tushamaliza. Soma maneno makali kidogo, tupoze. Tupoze kidogo. Tupoze kidogo wallahi, tupate riziki kidogo, inshallah mengineyo yataendelea. Lakini tupozwe kidogo, na ukishatupoza kidogo na Sheikh Haidar atatupoza, japo Sheikh Minja amechelewa, lakini tumemzania vizuri, si unaona bwana, tumemzania vizuri Minja, basi yuko hapa Sheikh Minja.
Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake ni tukufu, hujapata kusikia. Kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, kwa umbo lilotimia. Nzuri yake harufu iloenea dunia, nzuri yake harufu imeenea dunia, kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, kazawa Bwana nadhifu, kwa umbo lilotimia, nzuri yake harufu imeenea dunia. Dunia.
Tumsifuni nabia aliyezawa makia, sifa zake, sifa zake ni tukufu. Ni tukufu. Hujapata, hujapata kusikia kusikia hujapata kusikia. Sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Kazi Mashallah, majeraha ya maneno makali yote yamepoa. Sasa kwa ajili hiyo, kwanza Allah amlipe kheri. Namuona Sheikh Minja ataka kalimani tu, sijui ataka kalimani nini hapo kwa Sheikh Omar Muia, naona anaenda nayo anacheza nayo. Sasa Sheikh Haidar hapo atupe kibwagizo kidogo hapo Sheikh Haidar, alafu kuna ujumbe wa emergency inshallah tutausikia tu kutoka kwa al-akh Ustadhuna al-Karim. Twende Sheikh Haidar.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Naam, ndugu zangu tuliokusanyika katika hili busati la Othman Michael siku ya Ijumaa leo, na ndugu waandishi kadhalika na wahudhuriaji wengine na wanaotutazama popote pale, sifikirii kusema kweli kama nina lolote la kusema leo kwa sababu mbili kubwa. Sababu ya kwanza, mzungumzaji aliyetangulia Sheikh Othman aliyoyazungumza, lakini pia burudani iliyoteremshwa sasa hivi na ndugu yangu Omar, vimenifilisi. Sidhani kama nalo hilo la kusema. Lakini la pili, leo kusema kweli sijui nimepatwa ndio hizo, si ndio dhana mbaya ama si ndio vipi? Kwa sababu muda wote nilikuwa namkumbuka sana wallahi ndugu yangu Sheikh Muhammad Qahtani toka asubuhi. Hata wakati nakuja huku mpaka watoto wangu nikwambia nisiende leo, nilikuwa nahisi kama sijisikii vizuri sana, namkumbuka sana. Sasa sijui namkaribia kwenda na mimi huko, sijui vipi. Lakini Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko, na marehemu wote wa Kiislamu inshallah Mwenyezi Mungu awahifadhi. Lakini jamani, niseme kitu kimoja kuhusiana na maelezo ya Sheikh Othman ambaye ameyazungumza. Tumefundishwa na tumeelezwa ubaya wa kujenga dhana, wewe mwenyewe kuwadhania watu, lakini pia kujidhania mabaya wewe mwenyewe, na tumeona namna gani madhara yanaweza kuwa makubwa. Kuna baadhi ya watu mpaka leo wanakula, hali zao za maisha si mbaya, lakini wanaumizwa na mioyo tu kwa ajili ya kufikiria dhana mbaya. Sasa tujitahidi kupambana na tabia hizi, tuachane nazo, kwa sababu Wakati mwingine tabia ikikung'ang'ania sana, unaweza ukaonywa hapo hapo, alafu kosa ukalifanya hapo hapo. Mfano wa huyu tunataka kumzungumza kwa muda mfupi huu. Bwana huyu yeye alikuwa shida yake kubwa ni usengenyi. Yeye ndio raha yake kusengenya wenzio. Hupiti bila kukutengenezea kasoro ili mradi tu akusengenye. Vaa utakavyovaa, hata kama umevaa vizuri, kakosa kasoro zote, lakini atataka kutengeneza hata mazingira ya ulivyoipata hiyo nguo iliyokupendezesha. Sawa, kavaa vizuri, kapendeza na kimo chake kile. Sasa ingekuwa imependeza sana kama ile nguo ingenunua mwenyewe. Kapewa bwana we. Umeona, ili mradi tu ipatikane kasoro. Kama vile nzi. Unajua kasoro ya nzi ilivyo. Vaa utakavyovaa, nukia utakaponukia, lakini ataenda kukitafuta kidonda hata kama kimejificha. Anashughulika na kidonda tu. Sasa tuko watu wenye tabia za namna hiyo. Sasa ndio huyu bwana. Yeye huyu alikuwa pamoja na tabia yake ya kusengenya sana. Siku ya siku waumini wenzake waliamua moja, jamani tumwambie bwana huyu. Wakamueleza bwana ubaya wa tabia ile, wailu likuli na mambo mengine kadha wa kadha, aya chungu mzima, wala baadhi yenu msiwasengenye wengine. Akafahamishwa vizuri. Akasema jamani, nimewasikia na nashukuru kwa juhudi yenu, nami nitajitahidi kuacha tabia hii. Sawa, kaahidi kuacha. Mara ghafla kapita bwana mmoja, Mwenyezi Mungu kamjalia maumbile makubwa, hasa upande wa tumbo. Tumbo limekuwa kubwa zaidi. Mkaanza, bwana we, hebu angalia ule mtumbo unavyomsumbua yule bwana. Kama bwana we, si tumekwambia sasa hivi hapa uache tabia. Kanambia sawa, mmeniambia, lakini hili linasengenyeka bwana we. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sheikh Haidar, sio hivi vitu anavipata wapi hivi Sheikh Haidar? Hii inasengenyeka. Wallahi Sheikh Haidar Allah amlipe, tumefurahi. Wenyewe wanasema cheka uongeze siku, sio? Afdalul fadail ba'da alfaraid idkhalu sururi ala almuslim. Mambo matukufu pia kuingiza furaha kwa Waislamu. Tumefurahi, tumecheka, lakini na ujumbe tumepata, sio? Na huu ni utaalamu. Tumeambiwa tusiwe kama nzi, na huu ni utaalamu. Maneno mafupi tu lakini yenye message ya hali ya juu. Sasa tunaelekea intiha, tunaelekea mwishoni, na katika mwisho wetu hakuna kitu ambacho tunakiheshimu katika maisha yetu kama kitabu cha Allah, Qur'an. Bila shaka, na anayesomesha kitabu cha Allah kaitwa ni mtu mtukufu. Khairukum man taallama alquran wa allama. Nafikiri ni hadithi ya Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule atakayejifunza Qur'ani na yeye akaisomesha na akaifundisha. Tunaye ustadhi wetu, shekhe letu, baraka yetu. Kwa kweli ametoa wanafunzi wengi mihiririyo na wamesambaa dunia nzima. Walokuwa Saudia sasa hivi kwa mkono wake wameenda na wanakisoma mpaka wanasalisha huko haramu, wala hakuna mushkili wowote. Lakini pia waliokuwa Uganda, waliokuwa Kenya, kila pande, kila kona ya dunia, ambao wametoka kwake, wamesoma Qur'ani kutoka mkononi mwake. Wallahi Mwenyezi Mungu amlipe kwa kazi kubwa. Mwalimu huyu amesomesha zituo zingi, lakini imefikia stage akajenga kituo chake, na kile kituo alivyokuwa mukhlisan, anapambana yeye na ahli yake katika kazi zake nyingine, iwe ni kuuza nafaka, iwe ni kupika vyakula, ili ile pesa anayoiweza awezeke japo miti, ili awasomeshe watoto Qur'ani, watoto ambao kulipa ni mtihani. Ni kweli walimu wengi wana hali kama hizo, na wengi huishia njiani, hukata tamaa. Lakini ustadhi huyu wallahi tayari ashatoa viwanda. Ingekuwa sisi tunaipa fadhila, basi wale watu ambao wamewasomesha ingekuwa wanamtosha, maana wengi ingekuwa wanamtosha tu kumshughulikia kila kitu juu yake. Sayyidina Ali anasema yuko tayari radhiallahu ta'ala anhu, atakayenifundisha mimi harfan, herufi moja, au mas'alatan, sala moja tu, fi kitabillah, niko tayari kwake niwe mtumwa. Yani atakayenifundisha herufi moja niko tayari kwake yeye anifanye anavyotaka, niwe mtumwa kwake. Inshaa, akitaka niendelee kuwa mtumwa kwake, au kama sivyo aniache huru. Kwa herufi moja. Alokufundisha herufi 10, man taallama mas'alatan, atakayejifundisha tu sala moja tu katika masala ya kidini, kwa hilo sala moja tu hilo, thawabu zake hazina idadi. Tukiangalia kule katika babu maji tutacheleweshana saa hizi. Sasa muallimu nnasul khair, anayesomesha watu khairi ni mtu mkubwa, lakini kwa macho haya ya kawaida hamwezi kumuona. Aheshimiwe mwalimu, yakadu almuallim an yakuna rasula, alikaribia awe mtume. Sasa tunaye ustadhi wetu, rafiki wetu, inshallah taala ana juhudi yake, lakini ndo ametoa material ya wanafunzi na juhudi zake ipo haja tuziunge mkono. Mi tokea namjua, mi namjua kwa kitabu cha Allah tu, mpaka hata namuogopa. Hata kusoma Qur'ani mbele zake tunaogopa, ni mwalimu na yuko sawa hatari. Unajua katika usomaji wa Qur'ani, Mwenyezi Mungu akikupa ulimi, zile herufi zote zikawa zinatoka vizuri min makhrajihi. Mshukuru Mungu. Kuna watu ni mabingwa na mwawaona, lakini kuna herufi ya msumbua na haitopata mbadala wake. Ni sawa. Sheikh Almas Jafar, nikusumbue kidogo habibi. Hapo kidogo tu mwalimu wetu atusalimie kidogo, atoe maneno mawili matatu angalau dunia imfahamu, na kama kuna chochote atuambie. Jazahullahu khair wa hadahu Allahu walana. Ustadhi, sogoko karibu kidogo, ukae hapa kwa kuhitimisha maneno yetu ya mwisho kabisa.
Bismillahirrahmanirrahim.
Almas, yani yeye nitakakae kidogo hapa. Inshallah kidogo. Sogeza kiti mbele kidogo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim. Amma ba'd, yaqulu tabaraka wa ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Inna qaumi wa qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu wa Kiislamu, awali ya yote namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye kwa ihsani na mapenzi yake ametukusanya katika khairi. Jambo la kumshukuru Allah.
Wallahi, kuna watu wanakusanyika sehemu kwa ajili ya shari, na tumepata faida kubwa, faida ambayo ni kwa ajili ya nyoyo zetu. Na hizi nyoyo, subhana malikal qudus, Allah amejalia ni kwamba zitakuwa ni zenye kuhama kutoka katika marhala moja kwenda katika marhala nyingine, kama ilivyokuwa mwanzo zilikuwa katika uwanja wa roho, na leo Allah tabaraka wa taala amejalia ziko katika kiwiliwili, na hatua inayofuata Allah ndiye mjuzi zaidi, anajua zitakuwa ziko wapi. Lakini mwisho wa yote nafsi hizi zinaenda kuhudhurishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo mawili yanayofuata baada ya hapa Allah tabaraka wa taala ameshaeleza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariyya walladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariyya. Hizi nyoyo kwa wakati huu ziko kwenye viwiliwili, alafu zitahama katika viwiliwili hivi, zinaelekea katika hatua nyingine. Lakini hatua inayofuata, ndugu zangu wa Kiislamu, hakika ile roho au nafsi ambayo itashindwa kuyaandaa maisha ya akhera hapa hapa duniani, Allah tabaraka wa taala anatufahamisha katika Qur'ani kwamba hakika itafikia katika mafikio mabaya. Ile nafsi itakayoishi kwa kumkufuru Allah katika hii dunia, Allah ameifahamisha na ametufahamisha sote kwamba ina mafikio mabaya. Na ile nafsi ambayo itakuwa na imani na kisha ikayatenda matendo yaliyokuwa mazuri, basi mafikio yake Allah tabaraka wa taala anayasifia, anasema ulaika hum khairul bariya, itafikia katika makazi mazuri. Sasa ndugu zangu, sisi tutafakari hiki kitu ambacho Allah tabaraka wa taala kakisifia kwa ubaya, basi bila shaka kitakuwa ni kibaya kuliko vibaya vyote tutakavyokuwa tunajua katika nafsi zetu au katika elimu zetu kwamba kitu fulani ni kibaya. Basi kwa ile sifa ya kusifiwa na Allah kwamba ulaika hum sharrul bariya, basi hakuna yeyote atakayeweza kuelezea mafikio yalivyokuwa mabaya, kwa sababu akili na fikra haiwezi kutupa, ila tulizike na tutosheke kwamba basi mafikio ya nafsi ambayo ni yenye kumshirikisha Allah tabaraka wa taala na kutofuata maamrisho yake katika dunia hii, basi itafikia mahara pabaya zaidi ya ufahamu wetu kwa mabaya na sehemu mbaya tunavyojua. Allah tabaraka wa taala atuepushe. Tumwombe Allah subhanahu wa taala atupe imani na kisha atujalie kuwa na matendo mazuri ili tuweze kufikia katika sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe kaisifia kwamba ni sehemu nzuri. Uzuri wake macho yetu na akili zetu haiwezi kufikiria na kufahamu uzuri wa sehemu hiyo kutokana na uzuri au kutokana na vile sifa alivyopasifia kwamba ni pazuri. Subhanallah, Katika sehemu nzuri huko peponi, mashekhe wakituambia kwamba yaliyoko kule macho haijapata kuona wala masikio hayajapata ili mradi basi kila mmoja anaweza akaelezea uzuri wa kule na mazuri yaliyoko kule, lakini itakuwa ni kama kufananisha tu, itakuwa ni mfano tu, la sivyo haiwezi kufikia uhalisia wa uzuri ulioko kule. Tumwombe Allah tabaraka wa taala wote atupe radhi zake na ajalie kutupa huo mwisho mwema na tufikie mahala pazuri alipopasifia. Ndugu zangu wa Kiislamu, nisitumie muda mrefu hapa, yametangulia mambo mazuri kabisa. Sheikh Othman Michael ameelezea, basi itoshe sisi kukumbuka yale ambayo ametuelezea kuhusu faida na hasara za ulimi, kwamba tukitumia ulimi vizuri basi tutaweza kujenga, lakini pia tukitumia ulimi vibaya tutaweza kubomoa, na maelezo mengi ambayo siwezi kurudia, lakini wallahi tumestafidi sana. Kisha baada ya hapo, subhana malikil qudus, unajua Sheikh Michael, mashekhe wanasema mtu usimsifie mbele yake kwa sababu huenda ukaharibu ikhlasi yake. Lakini naomba Allah tabaraka wa taala ahifadhi ikhlasi yake, ila kusema kwamba nimesikia habari na nimeona habari ambayo subhana malikil qudus, Allah tabaraka wa taala, Allah amjalie Sheikh kwa yale maneno aliyoyatamka kumsifia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kikubwa zaidi ni ile hali ya kughani. Huwa wanaghani wengi na nimesha wasikia, japo mimi si miongoni mwa fani hizo na ninafurahi, lakini kwa leo bwana, hii fani imenifurahisha sana na nimefurahi sana, niseme ukweli Sheikh Michael. Sheikh, Allah tabaraka wa taala akujaze kila la khair. Amin. Na ndugu zangu wa Kiislamu, Sheikh mufti wangu, rafiki yangu Mwajina, mimi kwa jina naitwa Athman Muhsin Kamara, almaruf naitwa kama Sheikh Kiboko. Hii jina Athmani Muhsin wengi hawalifahamu, lakini kwa walio wengi ukisema Ustadhi Kiboko au Sheikh Kiboko almashhuri, lakini nimesema ni Mwajina kwa sababu asili mimi naitwa Athmani na yeye ni Athmani, kwa hiyo mwajina wangu huyu, lakini pia mwalimu wangu kama alivyosema Allah tabaraka wa taala alitukutanisha na akatufanya tukafahamiana katika kheri. Tulikutana markazi ya Kiwalani enzi hizo tukiwa katika harakati pale, na mpaka leo Allah tabaraka wa taala anajalia tunafanya harakati katika sehemu mbalimbali za nchi hii. Mimi ni mwalimu wa kuhifadhisha Qur'an. Kwa hesabu yangu Allah tabaraka wa taala amejalia mpaka wakati huu ninao mahafidhi ambao wanatimia 106 waliotoka katika ile jitihada yangu binafsi kwa mmoja mmoja, na alhamdulillah Allah amejalia. Kipindi kile nawasomesha nilikuwa nawaambia, nawapa kisa darasani, naambia wallahi, katika nyinyi wapo ambao watabeba kazi yetu sisi ya kusomesha.
Kwa mfano nikamwambia kwamba paka huwa akipata vitoto vile, wale watu wa hadithi hadithi za upekuzi pekuzi wakituambia kwamba huwa anakaa pembeni alafu anakuja anavitisha vitoto vyake, kile chenye kuhimili mishindo kikabaki kinakuwa paka, na kile ambacho hakijahimili vishindo kikatimkia mbali huwa paka shume. Kasema humu mdarasani Allah aepushe, lakini wanaweza kupatikana paka shume, lakini nina uhakika paka halisi hawawezi wakakosa. Lakini nikafafanulia paka shume sina maana ya wahuni na majambazi. Nikasema paka halisi ni wale watakaochukua jukumu la kusomesha na kuendelea na juhudi. Aidha wale ambao hawakufanya kazi hiyo tumewatolea kama mfano, lakini hakika wao sio paka shume. Huu ulikuwa ni mfano. Wakacheka sana wanafunzi wangu. Leo alhamdulillah, tunamshukuru Allah, katika wengi wako katika Allah tabaraka wa taala amejalia ni katika sehemu ya kupanua vyuo. Vyuo vya tahfidhi tunavyo vichache sana katika mji wetu wa Dar es Salaam. Tunavyo vyuo vingi vya kusomesha Qur'ani na vingi ni kwa kusoma kwa nadra, lakini vyuo kwa ajili ya kuhifadhisha Qur'ani hasa tunavyo vichache. Allah tabaraka wa taala amejalia imepatikana eneo Vikindu Kamegele. Allah tabaraka wa taala amejalia katika sehemu hiyo tunajenga msikiti na tunakusudia kuwa na madrasa ya tahfidhi al-Qur'an ya boarding. Mimi kwa sasa Allah tabaraka wa taala amenijalia kwa muda kwamba ni imamu wa msikiti ambao unaitwa Dar es Salaam Baitul Muqaddas, na ni mudiri wa madrasa inayoitwa Darul Quran ambayo hizi zinapatikana Vikindu Kamegele, ni kilomita 1 kutoka barabara kuu. Hii barabara inayoenda inaitwa Kilwa Road. Ukifika sehemu moja, ukipita Vikindu unafika Magogo, Magogo unapinda kulia, unaingia kwa ndani, ni kama kilomita 1 kutoka barabara kuu. Lengo na makusudio ili tuendeleze kusomesha Qur'an, lakini pia tutengeneze mazingira ya hata wale ambao sisi baada ya kuondoka basi wengine waweze kuendeleza gurudumu katika sehemu hizo. Ndugu zangu, maombi yangu kwa Waislamu ambao wako ndani ya Tanzania na walioko nje ya Tanzania, ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala ameisha tangaza ubora na Mtume sallallahu alaihi wasallam akathibitisha kwa hadithi akisema, khairukum man taallama alquran wa allama. Ubora unatangazwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wale ambao watakuwa wanafundisha Qur'ani au wanasoma Qur'ani, lakini hukumu hawawezi kukosa wale watakaosaidia kusomesha Qur'ani au kusoma Qur'ani kwa njia yote ile. Mtu anayetoa mchango wake kumwezesha mtu asome Qur'ani hawezi kukosa fungu. Mtu anayejalia kumwezesha mtu anayesomesha Qur'ani hawezi kukosa fungu. Lakini kikubwa ni kupata sehemu ya kusomeshea hiyo Qur'ani, ndicho kikubwa zaidi. Haya mengine yanafuata, mengine yanaweza kuwa kwenye maamuzi. Allah akafanya kazi. Pale msikiti uko kwenye hatua nzuri katika ujenzi, japo bado haujamalizika.
Lakini kuhusu ujenzi wa madarasa, ambapo tunahitaji madarasa takriban 4 mpaka 6, tunahitaji bweni kwa ajili ya kuwalaza hao vijana, kama Allah akijalia tukafungua boarding. So kwa wakati huu iko day, wako day wanafunzi 68 na tayari ndani yake wameisha hifadhi Qur'ani mpaka juzu 5. Wapo ambao wameisha kufikia Qur'ani day hii hii, wakienda shule, wakirudi kutoka shule wanakuja pale tunahifadhi kuanzia saa baada ya asr kwenda mpaka Isha. Tayari wamesha hifadhi juzu 5, lakini tunahitaji ipatikane bweni pia ili tupokee watu mbalimbali watakaokaa pale special kwa ajili ya kuhifadhi Qur'ani. Ndani ya muda mfupi, miaka 3, mtu anakuwa ameshamaliza kuhifadhi Qur'ani. Lakini pia tupate nyumba 3 kwa ajili ya walimu watakaoweza kusomesha Qur'ani. Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, atakapowajalia, ninawaomba mfike katika eneo lile ili muone mazingira vile yalivyo na uhitaji wa kile kinachohitajika. Allah akiwapa taufiki muweze kutupa msaada wa ujenzi wa nyumba za walimu, madarasa pamoja na hilo bweni, na kumalizia sehemu ya ujenzi wa msikiti iliyobakia kama ceiling board, milango na mambo mengine, feni. Sawa ndugu zangu, popote pale katika Tanzania na nje ya Tanzania, namba zangu za simu ni 0786 01 00 20. Hizi ni za Airtel, na za Tigo ni 0658 01 00 20. Shema alaikum. Hili swala la Qur'ani ni zito sana katika mioyo zetu kutokana na uzito wake. Shetani anafanya harakati lisiweze kufahamika, na mara nyingi watu wanaoshughulika na hii Qur'ani basi huwa wanapata mitihani kidogo katika maisha. Ndio Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani inatuambia waqala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Mtume anambia Allah tabaraka wa taala, ee Mola wangu, hakika umma wangu sasa wameihama Qur'ani. Watu wanaihama Qur'ani, na watu wanaihama Qur'ani kwa sababu kubwa, wanafikiria katika Qur'ani hawatopata maslahi yao ya kidunia. Lakini wallahi katika Qur'ani kuna maslahi ya dunia na akhera. Akimwambia Allah mtume wake anamwambia ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Mwisho kabisa huko anamwambia alam yajidika yatiman faawa wawajadaka dhalan fahada wawajadaka ailan faaghna. Bwana Mtume ndiyo asli ya Qur'ani. Sasa mwenye kuhofia kuwa maskini kwa sababu nikisoma Qur'ani nitakuwa maskini ni fikra potofu. Wallahi hakuna utajiri kama kuisoma Qur'ani. Kwanza unapatikana utajiri wa kutosheka, huo ni utajiri tosha. Ikipatikana kule kutosheka na kutoghururika na vile vitu, basi ule ni utajiri wa kutosha utakaokufanya wewe. Alhamdulillah, ni mwaka wa 4 tunaendelea na harakati. Tunawaombeni Allah tabaraka wa taala akiwajalieni, fikeni katika sehemu hiyo, namba za simu kama hizo muweze kupaona na mtupe msaada katika kujenga haya mambo ili tuweze kuendeleza Qur'ani na kuisomesha Qur'ani, lakini pia kudhamini mambo mengine ambayo wanafunzi 68 wanahitajika walimu zaidi ya wawili, si ndio mashekhe? Lakini ni vipi hao walimu sasa wataweza Shima alaikum, Allah tabaraka wa taala akujalieni khairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nimrudishie mwajina wangu inshallah. Jazakallahu khair.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Maneno fasaha ya mwalimu wa Qur'an almaarufu Sheikh Kiboko, na nafikiri hayahitaji kushereheshwa maneno yake. Kila mwenye akili timamu kishafahamu kwamba ni wakati wa kukunjua sasa mfuko na kuleta hundi lako la pesa. Na tashkili hii hatuwalengi watu wa mbali, mpaka sisi tulokaa hapa, mwenye laki, mwenye laki mbili, mwenye milioni, atakayesema inshallah atalibeba lote. Mimi tayari nishaanza kuchangia kulisemea, mnasemaje? Mimi nishaanza kulichangia kulisemea, lakini vile vile na mwingine fursa, mlango ndo huko hivyo. Inshallah khairi. Jambo hili mimi nimeona picha zake na la kweli, na shekhe vile ambavyo tunajuana, na si Shekhe Kiboko peke yake. Ikipatikana tena fursa kama hii ya mtu mwingine, basi atakuja kueleza mambo ya kheri. Watenda kheri hawachoki. Siku nyingine Shekhe Omar Muhia naye ana lake atalileta, tutalisikia, kwa sababu wanatuambia wataawanu alal birri wattaqwa, tutasaidiana katika mazuri na uchamungu. Sheikh Haidar naye ana la kwake atatuambia, japo si lazima atuambie. Alhalu yantiq, hali zenyewe zinazungumza. Lisanul hal afsahu min lisani almaqal, lugha ya vitendo inaongea kwa sauti kuliko lugha ya maneno. Kwa hiyo kupitia hapo shughuli ipo Vikindu, mashallah, amepata eneo kubwa na ustadhi anasomesha. Yala la asafi, nimeziona picha watoto wanasoma kwenye banda la miti ilikuwa, lakini hapo ni Qur'ani safi. Nikwambieni tu ukweli, Qur'ani zinasoma sana, lakini watu wengi hatuziwezi Qur'ani. Ndio hivyo kung'atang'ata tu. Mwalimu anatajisha anavyosoma, unajua mwenyewe akosea, lakini ndo asomesha, sawa eh? Lakini kuna wale walimu safi wanasomesha Qur'ani kama unzil, kama ilivyoteremshwa, hawaonekani, basi ndo tuwaone, ndo washasema hivi. Wewe uliokuwa mbali, Mwenyezi Mungu akupa kipato, basi tengeneza jambo hili. Sasa hivi saa 10:22 watu washachoka. Allah awalipe kutokana na subira zenu insha Allahu khairi. Na hivi sasa barnamaji inasema tutasali, so wakati umeenda, lakini pia baada ya hapo tutapata riziki. Lakini pia kila mmoja kwa nafasi yake tunamshukuru watu waliotupeperushia vipindi hivi, wengine kwa live, Allah walipe, juhudi yao ni kubwa pia tunawaona, na hata wengine waliokaa tu kusikiliza, Allah walipe thawabu za mawaidha hayo, lakini nao washiriki hata kwa kuliombea dua jambo hilo liende na mengine. Lakini pia na Sheikh Omar Muhia, Allah amlipe. Siku nyingi tumemmisi, hatujampata, pengine tumetenda dhambi, neema hii ikapotea. Namuomba Allah amdumishe urafiki wetu huu uendelee mpaka siku roho zinatutoka, kwa sababu almar'u ma man ahabba yawm alqiyama, watu wapendana nao siku ya kiyama, hasa kupendana katika mambo ya kheri. Tamwambia Allah tu. Mimi tokea nakutana na Sheikh Omar Muhia hatujai kukutana, tupo huko sijui kwa chinja ng'ombe masokoni huko, sijui tuko huko kwenye spare. Si tulikutana kwa jambo la dini. Kama limetokea la dunia basi limezuka ndani ya dini. Tumesafiri pamoja kwa sababu ya dini. Hii ni fahari kubwa sana, hasa kwa zama hizi ni fahari kubwa sana. Tumeelewana vizuri. Sheikh Omar Muhia akaja kwangu na mimi nimeenda kwao.
Yote ni kwa ajili ya dini, si kwa ajili ya kitu kingine. Dini tu, dini tu. Na leo tumekutana na Sheikh Othman wa jina wangu kwa ajili ya dini, na msione kwamba lakabu yake aitwa Sheikh Kiboko na wewe ukapata hamu kupeleka mtoto wako useme da, mwenyewe ndo kashaitwa Kiboko tena, wala hawachapi hivyo. Maana kuna watu wengine wa fyukunyuku kweli. Haya, na lile kiboko limeanzia wapi? Sawa eh? Kulikuwa kuna Waothmani watatu. Mpaka siku moja sijui kama alinipachika na mimi akanambia na mimi niitwe Kifimbo kama yeye anaitwa Kiboko. Shafahamiana vizuri inshallah. Asanteni sana, Allah akulipeni badala. Baada ya kuyasema haya, tuseme kwa pamoja bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin.